Hadithi imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kumkataza mzazi asimuombee mtoto wake mabaya. Hadithi iliyopokewa na Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu. Hadithi inapatikana kwenye Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwaambia wazazi, la tad'u ala anfusikum, msiombee nafsi zenyu mabaya, wala tad'u ala auladikum, wala msiombee mabaya watoto wenyu. Kwa hii ni hadithi ambayo ni sahihi katika Sahihi Muslim, inawakanya wazazi wasione kwa sasa washapewa ruhusa ya kuwa wawe ni wenye kuwatisha watoto wao kwa kuwa nitakuombea mabaya wewe na nitakupata, eti kwa kuwa sasa amesikia dua yake hujibiwa. Kujibiwa dua yako haina maana kwa sasa umepewa ruhusa anza kuomba hivyo. Bali ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkanya mzazi na akakanya mtu yeyote kuwa na mazoea ya kutoa dua mbaya kama laana kwa kumlaani mtoto ama kulaani yeyote ambaye utakuona kuwa unataka kumlaani. Hadithi iliyopokewa na Abu Darda radhiyallahu anhu, hadithi inapatikana kwenye Sunan Abi Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda, hakika mja yeyote, idha la'ana shay'an, pindi anapolaani chochote, rajaat ila alladhi lu'ina, ile laana huregea kwa yule aliyelaaniwa. Mja yeyote anapolaani chochote, basi ile laana yake, kwa sababu ni dua, huwa inaregea kwa kumpata yule aliyelaaniwa. Mtume anasema fa in kana ahlan lidhalika, pale atakapokuwa yule aliyelaaniwa ana haki ya kupatwa na dua hiyo, kwa kuwa amefanya mabaya kiasi cha kuwa sasa huyu aliyemlani hiyo laana itamfikia kwa sababu ya wewe uliyelaaniwa umefanya mabaya yanayokufanya mpaka ustahiki hiyo laana. Mtume anasema wa illa, lakini ikiwa yule aliyelaaniwa hastahiki kulaaniwa na kwa hivyo dua hiyo haifai kumpata, Mtume anasema rajaat, ile laana huregea ila qailiha, kwa yule aliyesema hayo maneno, kwa yule aliyelaani. Kwa licha ya kuwa mzazi hajaruhusiwa kumlaani mtoto wake, bali anatakiwa amwombee mema, lakini ikiwa atadhubutu kumlaani mtoto na ikawa yule mtoto hastahiki laana, basi mzazi asione kuwa dua yake itakubaliwa moja kwa moja, bali ile dua ikionekana kuwa yule hastahiki laana itamrejelea yule mzazi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo isiwe ni vitisho vya kila mara kwa mara, hasa hasa kwa wazazi ambao si wema, wakaanza kuwatisha watoto wao ambao labda ni wema, lakini kwa sababu fulani ambazo hazina msingi, ikawa sasa wale watoto maskini kwa ule wema wao wanaona kila wakati, sasa mimi naogopa nitalaaniwa na baba, nitalaaniwa na mama, nitakosa radhi za mzazi, nitaambiwa vibaya na wazazi. Na kumbe ile dua yule mzazi hakupewa majukumu ya kuwa aombe, bali akiomba na ikawa ameomba na wewe hustahiki kuombewa hivyo, yamrejelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hadithi inayopatikana kwenye Bukhari na Muslim, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yazalu yustajabu li'abdin, hatoacha mja kujibiwa, ataendelea kujibiwa, lakini wakati gani dua yake itajibiwa? Malam yad'u biithmin, pale atakapokuwa yule mja hajaomba jambo ambalo ni maasi na madhambi, au qati'ati rahimin, ama ameomba jambo ambalo ni kukata kizazi. Sasa ikiwa mzazi atamwombea mtoto wake mabaya, ina maana kuwa anakata kizazi, kwa sababu tukizungumzia kizazi, wa mwanzo kuingia kwa kizazi cha mtu ni mtoto wake. Sasa ikiwa wewe utakuwa unamwombea mtoto wako ubaya, ni nani mwingine ambaye hadithi itakuwa inamaanisha kuwa haufai kumwombea ubaya, kwa kuwa utakuwa unakata kizazi asiyekuwa mtoto wako? Kama vile pia wa mwanzo kuingia kwa kuwa ni katika kizazi chako kwa mtoto ni baba na mzazi wake. Sasa hawa ndio wa karibu zaidi na kila mtu. Baba ndiye wa karibu zaidi na mtoto wake kuliko mtu mwingine yoyote, kama vile pia mtoto ndiye wa karibu zaidi na mzazi kuliko mtu mwingine yoyote katika jamii na katika kizazi. Sasa ni watu ambao hawafai kabisa kuombeana mabaya.
Kwa ndugu zangu Waislamu, kama vile ni lazima kwa mtoto kumfanyia wema mzazi, na asipofanya hivyo anakosa radhi zake hata bila kuombewa dua mbaya, na atakuwa ana hasira za Allah kwa kuasi amri ya Allah. Lakini hivyo hivyo pia mzazi hajaruhusiwa kumlani mtoto wake bila sababu, ama kumwombea dua mbaya mtoto wake bila sababu, ama kumtisha mtoto wake kwa kuwa atakosa radhi zake bila sababu ya kimsingi. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wazazi ambao wanawaridhia watoto wao kwa yale mema ambao wanafanyiwa, kama vile pia tujalie miongoni mwa watoto ambao wanafanyia wazazi wao wema kama tulivyoamrishwa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo ambalo nalizungumzia, jambo ambalo hakuna yeyote anayeweza kuepuka jambo hili kati yetu. Ima utajikuta kwa wale ambao wewe ni mzazi na hapo kwa hapo pia wewe ni mtoto kwa kuwa na mzazi wako, ama utajikuta kuwa wewe sasa ni mtoto una mzazi wako. Kwa hivyo haya ambayo tunazungumzia ni muhimu sana tuelewe kwa makini, ili tusijikute katika wale ambao wanajua kwa kuwa hili ni kosa na hivyo hivyo wanaendelea kulifanya. Tukiendelea kuzungumzia kuhusu upande wa mzazi, ndugu zangu Waislamu, yasikitisha sana kwa kuwa kuna baadhi ya wazazi hufika kiwango cha kumwamrisha mtoto afanye madhambi, na mtoto akijaribu kukataa kwa sababu anajua haya ni madhambi, anatishiwa kuwa nitakulaani, utakosa radhi zangu, nitakuombea vibaya. Na yule mtoto ni mwema, ni mcha Mungu. Hasa anajiuliza nitafanyaje sasa? Mzazi anataka umshirikishe Allah, na unajua hii ni shirki, lakini anakuambia usiponitii na kulani. Jawabu ni kuwa haufai kumtii. Hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, haifai kabisa kumtii kiumbe kwa sababu ya kumuasi muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watoto wamepata mitihani kwa wazazi wao, licha ya kujitahidi kuwafanyia wema na kuwaridhisha, lakini mzazi ana lazima eti ili aridhike afanyiwe mambo ambayo ni madhambi. Kaninunulie pombe, nipe pesa nitaka kwenda kununua miraa, modhoka, chukua pesa kanunulie sigara, ama ninunulie sigara kwa pesa zako, na mambo mengine mfano huu. Ndugu zangu Waislamu, kisha mtoto huyu akidhubutu tu kusema kuwa lakini baba au mama, hili jambo halifai, hapo kwa hapo anatishiwa ya kuwa nitakulani, usinichezee hapa. Anakuwa ni kama fimbo amepewa mkononi na sijui aliyempa nani, hata iwe anaitumia hata mahala ambapo hapafai kutumika. Haifai kabisa ndugu zangu Waislamu, eti umtii mzazi kwa sababu ya kumwasi Allah, haifai. Toa ambazo ni kubwa sana hapo ulimwenguni kwa mwanadamu ni toa aina tano. Toa ambazo ni kubwa zaidi kwa mwanadamu hapa duniani ni toa aina tano. Toa ya kwanza kabisa ni kumtii Allah, ya pili ni kumtii mtume, ya tatu ni kumtii kiongozi, ya nne ni kumtii mzazi pale mtoto anapokuwa bado yuko chini ya mzazi, na ya tano ni kumtii mme kwa yule aliyeolewa. Sasa hizi toa zote, pamoja na kuwa una lazima kumtii kiongozi, una lazima kumtii mzazi, una lazima